Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mdau wa soka, karibu katika kipindi cha michezo ndani ya Soka TV. Matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. Leo hii nipo hapa bwana kukujuza taarifa za michezo ambazo zinazidi kuendelea kujiri katika viunga vya michezo. Cha msingi basi, kama ni mara yako ya kwanza kipindi hewani ni kipindi cha michezo ndani ya Soka TV. Bonyeza maandishi mekundu chini ya video, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata zetu update za michezo za kila wakati. Moja kwa moja bwana, bila kupoteza time, issue nzima ama issue nzito, tunafahamu klabu ya Simba Sport Club imeweza kufanya usajili mkubwa kwelikweli na imeweza kusumbua katika headline kubwa kwelikweli kutokana na kuweza kumsajili mchezaji anajulikana kwa jina la Aziz Ki. Sasa usajili huo wa Simba Sport Club umekuwa gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii mpaka kupelekea baadhi ya wachambuzi kuweza kuisifia klabu ya Simba kwamba msimu huu klabu ya Simba imeweza kufanya usajili mkubwa na pia ni usajili huo ni usajili wa kuogopeka zaidi barani Afrika. Sasa usajili wa Simba umeweza kuifanya klabu hiyo bwana kuweza kupanga safari ya kwenda bwana kule nchini Misri kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi na kuweza kucheza mechi za free season, mechi za pre season kwa ajili basi ya kujiandaa na michuano ya kimataifa msimu unaokuja pamoja na mechi za kimataifa ambazo bwana watakuwa wanashiriki mechi zote pamoja na mechi za ligi kuu Tanzania bara. Sasa Simba Sport Club muda huu bwana ameweza kushuka kule nchini Misri na katika msafara wao bwana ukiongozwa na Mohamed Dewji pamoja na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba anazungumzia Balba. Sasa katika msafara huo wachezaji ambao wameweza kuongozewa na mchezaji Aziz Ki. Kama unavyoona bwana, Aziz Ki ndo alikuwa mchezaji wa kwanza kutoka katika uwanja wa ndege pale nchini Misri. Ndo alikuwa mtu wa kwanza kushuka katika ndege kwa wachezaji, Aziz Ki akiwa mbele, viongozi wa Simba wakiwa wametangulia, anazungumzia Balba na Mohamed Dewji akiwa chini. Sasa Mohamed Dewji amekuwa kama ana furaha kweli kweli, ambapo bwana washabiki wachezaji hao wa Simba wakishuka ameonekana ana furaha kweli kweli, akionyesha ishara ya tabasamu na kushangilia kwa kuonesha ishara ya mikono. Sasa hili bwana ni tabasamu ambalo limeweza kuja kwa tajiri huyo wa Simba kutokana basi na kuweza kufanya usajili wa klabu ya Simba Sport Club, usajili mkubwa kweli kweli, usajili ambao mpaka sasa hivi umeweza kutikisa katika anga la soka la kimataifa kutokana bwana na kuwa ni usajili mkubwa ambao bwana uliweza kutikisa kweli kweli katika mitandao ya kijamii kwa muda mrefu, ambapo bwana tunafahamu kwamba mchezaji huyo ilisadikika kwamba ameweza kusaini katika klabu ya Dar es Salaam Africans, lakini mwisho wa siku bwana tumeweza kuona ameweza kusaini katika klabu ya Simba na kutangaza rasmi kama mchezaji wa Simba kwamba hapo awali bwana asilimia 99 zilionyesha amesaini katika klabu ya Yanga na mashabiki wakaaminishwa kwamba mchezaji huyo ni mali halali wa Yanga. Kwa baadhi ya viongozi wa Dar es Salaam Africans waliweza kuwathibitishia hilo, lakini wakidai kwamba wapo mbioni kuweza kumtambulisha, lakini kabla hajatambulishwa Simba akaweza kuinasa saini hiyo. Sasa Aziz Ki ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameweza kutua kule nchini Misri bwana kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mechi za pre-season, ambapo Simba wameweza kwenda kule kuweza kujifua baada ya kuweza kumaliza ligi kuu Tanzania bara. Ni mechi bwana wameweza kuzicheza kule za mazoezi pamoja na mechi za kujipima uwezo. Sasa hii ni taarifa njema kwelikweli kwa klabu ya Simba Sport Club kuonesha kama mchezaji huyo tayari ameshaweza kutua katika klabu ya Simba na anaenda kuanza mazoezi rasmi akiwa na klabu hiyo ya Simba. Sasa kiachana na klabu ya Simba Sport Club, Dar es Salaam Africans na wenyewe leo hii wameweza kutangaza rasmi kwamba wataenda kutangaza wachezaji wao ambao wameweza kuwasajili msimu huu. Wameweza kutangaza kwamba wataenda kufanya mapinduzi usiku wa leo, wakaenda kutangaza usajili mkubwa kwelikweli ambao pia utawashangaza watu wengi sana. Sasa usajili huo watu wengi wanausubiria kwa hamu kubwa waweze kusikia ni nani ambaye ameweza kumsajili ama mchezaji gani, maana Aziz Ki tayari ameshaenda katika klabu ya Simba. Kinachofuatia hapo ni mchezaji gani sasa? Je, ni Miquissone ama Msuva? Maana tunafahamu Msuva alikuwa anahusishwa klabu ya Simba na Yanga pamoja na Miquissone. Sasa mmoja kati yao hao wawili huenda akatangazwa katika klabu ya Dar es Salaam Africans katika siku ya leo, lakini Aziz Ki ndio hivyo bwana, tayari ameshakuwa ya pipa, yupo Misri akiwa na klabu ya Simba Sport Club. Nini mtazamo wako? Tupia maoni sehemu ya section kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.